Shughuli ya usajili wa wapiga kura ikiingia awamu ya pili na ya mwisho katika kile ambacho kimeripotiwa inayojikokota kwenye maeneo mengi, na viongozi wakizidi kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Sasa tetesi za msimamo wa kinara wa ODM aliye pia mwaniaji urais kupitia Azimio la Umoja Raila Odinga kutishia kujiondoa kwenye kinyang'anyiro zimepiga kwili.
Fire! Vijana fire!
Odinga katika mkutano wa kisiasa Ijumaa kaunti ya Homa Bay anasemekana alitishia kubadili nia ya kuwania urais kutokana na idadi ndogo inayojitokeza ya kusajili kama wapiga kura haswa kwenye zilizo ngome zake Nyanza na ambayo huenda isitimize idadi lengwa.
Nimeona jinsi makarani wa IEBC wameketi tu na hamna mtu wa kujisajili. Hii inanifanya kufikiria wafuasi wangu hawataki kujisajili. Kama hapa Homa Bay, lengo lilikuwa zaidi ya 100,000, lakini wamejisajili wachache.
Odinga alilalama kwamba wapinzani wake wangali wanawarai wafuasi kujiandikisha kwa wingi katika hatua aliyoashiria kwamba inawafanya kuwa wamejitolea kikamilifu katika azima ya kuwania urais.
Wapinzani wangu wanasukuma wafuasi wao kujisajili kwa wingi kwa sababu wamefuatilia urais kwa makini. Nikienda huku nje nahisi mafadhaiko kwa sababu hamlizingatii hili.
Ok en tugo. Ukawa ni tugo. Ukawa ni tugo.
Mnataka nitoke kwenye kinyang'anyiro?
Unawe?
Iwapo hamtajisajili kama wapiga kura, hivyo basi sioni sababu ya kuwania urais. Zingatieni hili na mjisajili.
Mnamo mwaka uliopita, wakati wa usajili ya awamu ya kwanza ya wapiga kura kwa wingi, Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilishindwa kutimiza idadi lengwa kutokana na kile kilichotajwa kusababishwa na ukosefu wa hamasisho bora kwa wapiga kura. Kwa mfano, katika Homa Bay ni wapiga kura 34,000 waliojiandikisha kinyume na 100,000 walolengwa, huku kaunti nyinginezo eneo la Nyanza likipata chini ya nusu ya idadi lengwa.
Kila siku mnarauka alfajiri wanakwenda pale kuandikisha kura.
Odinga ambaye anasaka urais katika awamu ya tano mnamo mwaka uliopita alisisitiza kwamba tangazo la uwezekano wake kuwania urais lingezingatia hali ya usajili wa wapiga kura. Ikizingatiwa kwamba viongozi wote wakuu wamekuwa katika mstari wa mbele kuwaomba Wakenya kujitokeza kama wapiga kura, ni mwondoko ambao unasubiriwa kwa makini kutokana na kuwa iwapo Odinga atajiengua kinyang'anyironi, wadadisi wa masuala ya kisiasa wanaamini kwamba naibu rais atakuwa amekabidhiwa urais bila kutoa kijasho. Wengine hata hivyo wanasema kwamba ni njia tu ya kuamsha ari kwa wapiga kura kutambua umuhimu wa kura yao, haswa ikizingatiwa kwamba Odinga ni sogora wa kisiasa na anajua kusoma majira. Quinton Musyoka, Undugu TV.